Yes, kwa wale watu wote ambayo wako kwa mwezi ya tukufu ya Ramadhani, ukuwe wewe si Muislamu, wewe ni Muislamu, ukuwe wewe ni msafani wangu kwa hapo, naombea dua Mwenyezi Mungu akupe pesa. Kwa hiyo Ramadhani ya mwisho, Mwenyezi Mungu akupe mahali, Mwenyezi Mungu akupe pesa nyingi. Yule watu ambao wanakuona na madharau, awache kuona na madharau. Mwenyezi Mungu akupe pesa mpaka watu waseme umeingia devil worshiping. Mwenyezi Mungu akupe pesa mpaka watu waseme wewe uko wash wash. Mwenyezi Mungu akupe pesa mpaka watu waseme wewe ni mwizi. Mwenyezi Mungu akupe pesa mpaka watu waseme unatembea na shetani. Mwenyezi Mungu akupe pesa. Akupe pesa. Mwenyezi Mungu akupe pesa watu wakiheshimu. Mwenyezi Mungu akupe pesa watu wakiongea na watu wanakusikia. Mwenyezi Mungu akupe pesa kwa wale wafani wangu ambao wana watch, ambao wananisupport. Hiyo dua nawaombea kwa hii Ramadhani ya mwisho. Ya, tuko na mama ya taifa, mama ya nchi, mama ya Kenya. Na Kenya ni yake, na Kenya iko mguu yake, na Kenya iko kwa mkono yake. Huyu ndio mama wa Kenya. No, Central Province yote ni yake ardhi. Coast Province karibu yote ni yake ardhi. So kitu iko. Kuna kauli hapo imetoka. Former First Lady Mama Ngina Kenyatta state pension increase from 556,000, 556 to 216 and what 18,000 to 6,000, 600,000, 709,800 per month. Treasury documentary. Hani hii kitu imetolewa Uhuru na nitarudia hiyo masomo. Ruto na Gachagua wanatuambia hawana pesa. Ruto na Gachagua wanatuambia walipata banki kwa empty. Ruto na Gachagua alipata Uhuru na Raila umeiba pesa. Ruto na Gachagua wanasema handshake ilimaliza pesa. Ruto na Gachagua anatuambia kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa juu ya pesa. Hakuna pesa, ndio maisha ya Kenya iko juu. Maisha iko Kenya iko juu, na huyu mwanamke unamuongezea pesa, huyu mama ya taifa unamuongezea pesa, anapeleka wapi? Pesa umemuongezea anapeleka wapi? Hakuna shida ya pesa, la. Anafaa alipe pesa, ndio, lakini anafaa ongezewa, la. Wakenya kama ingekuwa wamepewa hii pesa, wangeanza na biashara. Upewe Mkenya 100,000 kwa hii pesa, hiyo umepea watu kama 600 people. Umepea watu sita kwa hii pesa, wameanza na biashara. Almost si watu sita, watu saba. Umepea hii pesa, wameanza na biashara. Upea tu mtu 100, 100, 100K kwa sababu hii pesa umemwongezea. Alikuwa anakula 568,218. Sawa, wamemwongezea 600,000, 79,800 ambao analipwa per month, every month. Alafu kitimes hiyo per month hiyo utimes na 12, one year inakuwa pesa ngapi? Inakuwa pesa nyingi sana ndugu yangu. Inakuwa pesa ambayo ukipea Mkenya moja anaanza na biashara. Unapea pesa moja, ukipea hata Wakenya wangapi wanaanza biashara. Hebu piga hiyo hesabu per year, huyu mama anakula pesa ngapi ambao inatoka kwa ushuru zetu tunalipa. Alafu watu wengine na kitambi zao na nyuso yao nyeusi kama makaa wanatuambia Kenya haina hela, Kenya imeshota, na kumbe hao ndo wanachota Kenya. So wajinga wanatuambia iliisha Kenya na hao ndo wajinga. Hey, hey, hey. Ukweli wanatuambia wajinga waliisha Kenya, kumbe wajinga wamejaa Kenya. Unajua hii pesa huu mama ukifika na ukipiga per one year, unajua ni pesa ngapi? Ni 8 million point 1. 8 million point, ukiround round inakuwa 8 million point 1. 8 million point 1 ni watu wangapi imepea pesa? Kila mtu pia milioni moja moja wafanye no biashara ni 8 million, umepea 8 people biashara, kila mtu amekuja 1 million. 8 people umepea pesa. Kama utapea watu 500 hiyo per year, si hiyo ni per year. Per year upee hii pesa, upee watu, utapea 8 people 1 million, 1 million. Hii pesa upee watu per year, upee watu 500,000. Hii utapea watu ngapi? Umesikia? Tumesema ukipea watu 500,000 watu, utapea watu wangapi kwa hiyo pesa? Utapea watu 16. Lakini sasa tuseme tupee watu 100,000 kwa kila mtu, utapea watu 81. 81 people. Hiyo ni kwa mwaka. Ai!